Katikati ya barabara inayopita katikati ya mapori mazito sana na msitu ambao inaaminika kwamba kuna nguvu za kishirikina ndani yake. Anaonekanika mtajiri mmoja akiwa na gari ya hela nyingi akiwa anakunja katika mitaa hiyo, lengo aweze kuingia katika mji, lakini kabla ya kuweza kufika mjini akajikuta tu anapoteza mwelekeo na akapata ajali. Akiwa hoi taabani hajiwezi, akazidi kujikongoja, ile anaamka tu anakuja kushtukia kwamba yeye ni mfumo kamili wa simu, kwa lugha nyepesi amebadilika na kuwa simu. Kitu cha kwanza alichokifanya ni kujitoa pattern, kisha akaangalia asilimia za chaji alizobaki nazo na mtandao. Je, unasoma? Mtandao ulikuwa fresh tu na asilimia za chaji ni 15. Haraka sana akawasha kamera na kuipiga anga picha, kisha akatuma katika mitandao ya kijamii akisema kwamba yeyote atakayefanikiwa kunipata nitampatia zawadi kubwa sana. Imebadilika na kuwa smartphone aina ya Samsung na hapa ndani yangu nina asilimia 15 tu. Baada ya hapo ndakuwa sipo duniani. Please and please, naombeni msaada wenu. Kwa kuwa ni tajiri mkubwa sana ndani ya Korea, jambo hili likawa linawachekesha watu na kujua kwamba leo tajiri kaamua kuwachekesha umma. Lakini kadri alivyozidi kutangaza donge nono la pesa kwa mtu atakayefanikiwa kumpata, watu wakaanza kuchukulia kama kuna kausilias hivi. Mwisho wa siku akaamua kumpotezea mtajiri, wakiamini kwamba huenda amekunywa kidogo, akili imechangamka. Okay bana. Sasa kuna mwamba hakai mbali sana na huu mtaa. Huyu jamaa anafahamika kama Iso, na mapema alfajiri huwa anapenda sana kupiga hiking, kwa maana ya kufanya mazoezi ya asubuhi sana. Baada ya kukimbia kwa umbali mrefu bana, si akapozi kando kidogo ya hii simu pasipo kujua. Mwisho wa siku akawa ameiokota na akanyosha moja kwa moja mpaka nyumbani. Alipofika home tu akaipiga chaji. Dakika kadhaa mbele ikiwa imejaa, akataka kuanza kukagua nini ambacho kinaendelea katika hii simu au ni nani ambaye anamiliki, lakini ghafla akagundua kwamba hii simu ilikuwa na lock. Akataka kuipotezea, ghafla tu akashangaa lock inajitoa. Mara ghafla simu ikaanza kushukuru kwa kusema kwamba asante kwa kunijaza chaji. Mwamba kesi labda iko katika mifumo ya AI ama akili mnemba. Okay. Simu ikafungua picha na kujitambulisha kwamba yenyewe ni rais wa kampuni moja kubwa sana inayofahamika kama Tech Company. Hasa Iso akasema kwamba kama wewe simu umeamua kujifanya mwehu, basi na mwenyewe ni mwehu hivyo hivyo, ngoja tujibizane. Bana, mimi mwenyewe naitwa Iso, sina kazi. Kama wewe ni rais wa makampuni, basi naomba unipe ajira. Simu ikasema najua kwamba unanichukulia kimasiala, hata mimi mwenyewe nisingeweza kuamini, lakini ukweli ni kwamba mimi ni mtu na nipo ndani na mimi ndio simu mwenyewe. Mwamba Iso akanyanyuka kidogo na kuanza kutazama kando yake, akawa anahisi labda kuna jamaa ambaye yuko kando kidogo na hapa anamcholesha tu kama anamfanyia prank hivi. Kama ili dudu umelielewa mpaka kufikia hapa, basi nakuomba zawadi moja tu, uweze kugusa alama ya kusubscribe, na kama umeshagusa alama ya kusubscribe basi gusa alama ya kulike, utakuwa umetisha sana. Lakini President Kim ili kumwaminisha mwamba akawa amefungua balance yake katika benki, lakini dogo alipoweza kuitazama ile balance alianza kuhesabu mpaka kwa vidole na hakuweza kufika mwisho. Ilikuwa ni pesa mingi mno. Licha ya kwamba Iso ni msomi, lakini katika kuihesabu pesa hii akaishia tu kukadiria na kusema kwamba we jamani tajiri, kwa sababu hata kiwango alishindwa kutaja, kwa sababu hii pesa hajawahi kukamata wala kuiona duniani. Ila sasa kaka simu, ndajuaje kama umetype type tu minamba, kwa sababu mimi nimeshindwa kufika mpaka mwisho wa hizi namba ambazo zimeweza kuandikwa. Simu ikamwambia kwamba andika namba yako ya benki haraka sana nikutumie kama dola milioni 100. Oh, michezo hii, michezo hii, mnataka niandike namba yangu ya benki ili kinilambe? Aha, okay. Na kwa sababu tena benki kitu chochote kile, basi akawa ameandika namba yake. Ghafla ni kama kuna kaujumbe fulani hivi kameingia, ikabidi kutazama mara mbili mbili kwenye simu yake. Kuja kutazama bana, ni dola milioni 100 zimeingia katika akaunti yake ya benki. Pesa si ndogo chali yangu, ni zaidi ya bilioni 250 kibongobongo. Kisha simu ikasema ukinisaidia basi nitakuongezea nyingine zaidi. Ah, dogo akashtukia kama labda ni mchezo. Basi kama we kweli ni rais wa kampuni, mimi naomba uniajiri katika hiyo kampuni yako. Cha kushangaza simu ikajibu na kusema kwamba si tu kukuajiri bali utakwenda kuchukua nafasi yangu na kuwa rais wa hiyo kampuni. Mwamba akaisi hii ndoto jamani, si ishe tu mapema jamani, na nitia pressure mimi. Wakati dogo ameingia katika dimbwi kubwa sana la mawazo, ghafla kuna kaujumbe kaka kameingia katika simu yake kwa kusema kwamba umefeli ile interview yako uliokuwa umeiomba siku ya juzi. Kwa kiufupi ni kwamba umekosa kazi. Akakumbuka namna alivyokwenda kuomba kazi katika ile kampuni, aisee ilikuwa ni noma sana. Yaani mkurugenzi mpaka alimtukana na kumwambia kwamba ni vyema kaendelea kulima kwa sababu ananukia umaskini. Dogo kifupi alihangaika makampuni mengi sana kuomba kazi, lakini kila makampuni anayokwenda kuomba kazi wakawa wanamwambia anatakiwa kuwa na uzoefu angalau wa miaka 5. Sasa akauliza kwamba anawezaje kupata uzoefu ikiwa hata hamjawahi kuniajiri? Ni kama inachekesha hivi, ila hii kibongobongo na yenyewe ipo pia. Chumba alichokuwa amejipangia mjini kwa sababu alikuwa akisoma chuo katika maeneo ya mji, basi mwenye nyumba akawa amekichukua kwa sababu dogo hana boom kwa sasa na maisha yake yamekuwa magumu kweli kweli, na kila akitafuta kazi anaona kuwa maluelue tu. Dogo ndo akapata wazo la kurudi nyumbani kabisa vijijini huko ambako huku mwamba mtajiri ndiko alikoweza kupatia ajali. Kwa hii ndio historia fupi ya dogo, ni kwa nini alikuwa akiishi jirani na huu msitu. Lakini sio hivyo tu, baada ya kutoka chuo na kurudi nyumbani, mzee wake alikuwa akilalamika sana na kusema kwamba ametupa pesa nyingi sana kumsomesha dogo, alafu mwisho wa siku eti wanakuja kumlea huko kijijini. Mbona wenzako wakina Idie so wana kazi, wakina Kulwa wana kazi, lakini wewe peke yako tu ndio ukose kazi. Wewe una mkosi gani? Kabla ya kuja huko kijijini ungepitia kwa Mamposa, ungeoga mafuta ndio ungekuja huko. Kwa sababu kutoka uliporudi kutokea huko da, maisha yamekuwa magumu sana hapa nyumbani na unga unakwisha kila siku kwa haraka sana, tofauti na ulivyokuwa haupo. Haya maneno si mageni sana hapa mjini, wapo baadhi ya watu wanayaishi. Lakini kuna mtu ambaye alikuwa akimtia moyo wakati wote, alikuwa ni mama yake mpendwa. Pindi anapokuwa anafokewa sana na baba yake, basi alikuwa akimpatia bia na kumwambia kunywa hii itakwenda kutoa mawazo. Kazi kubwa ambayo mwamba alikuwa akifanya huko kijijini ilikuwa ni kupalilia palilia mashamba ya maepo, na pindi anapokuwa amekomaa basi alikuwa akienda kuuza na kisha anapata pesa kidogo na kutuma maombi ya kazi. Ni zaidi Ya miaka 5 amekuwa akifanya hivi na mwisho wa siku akawa ameuzoea umaskini na kujua kwamba hiyo ni hatima ya maisha yake. Lakini leo ghafla bin vu ana zaidi ya dola milioni 100 sawa na bilioni 50 za Kitanzania ndani ya simu yake. Hakutaka kabisa kuambia wazazi wake kwamba ameingiziwa pesa mingi sana katika simu, lakini aliwaambia kwamba amepata ajira. Lakini wazazi wakajiuliza, je, kuna mganga mpya katika kijiji amehamia? Akasema hapana mama, nilikwenda kutuma maombi ya kazi na nimepata ajira. Wakamwambia kwamba katika kampuni hiyo uliyoisema kazi kupata pale ni issue pevu sana. Mule ndani utawakuta watoto wa viongozi na watu ambao wana connection kubwa sana, kwa sababu hata mishahara ya kampuni ile haieleweki, ni mikubwa mno. Wazazi kama kawaida wakaanza kukumbuka maneno mazuri walikuwa wakimtilia dogo na kusema kwamba tulikwambia usikate tamaa, unatakiwa kuwa na moyo. Hata baba akasema kwamba eti alikuwa akimwambia maneno mazuri, ila hii dunia bana. Dogo mapema na alfajiri anaelekea ofisini kule mjini ndiko atakakokwenda kuhamia na kwenda kufanya kazi, lakini wakati anaondoka akamuingizia mzee wake kama dola milioni 50. Kibongobongo ni kama bilioni 125. Mzee kwanza alishtuka, almanusura pressure iweze kumpanda, lakini dogo akamtuliza na kumwambia kwamba hiyo ni pesa ambayo kampuni inatoa kwa lengo la kwamba wazazi wabakie katika mazingira mazuri unapoondoka. Mzee alichanganyikiwa na kuanza kusema, mwanangu, sasa utakwenda kutuua kwa sababu tutarogwa. Hilo ghorofa tutakapolijenga hapa itakuwaje kuwaje jamaa? Haraka mzee akachomoka kwenda kumlipa mzee Sajuki mchele alikuwa amekopa siku ya jana. Kwamba Iso baada ya kuiacha furaha kubwa kwa wazazi wake akawa na shifti kutokea kijijini kuelekea mjini. Akiwa kwenye basi, simu ikamwambia kwamba nimekutumia barua ya kuweza kukualika katika kampuni. Lakini Iso akasema vipi kama wasipoweza kuniamini kwamba mimi ni mkurugenzi mpya katika kampuni? Akasema kwamba nina mamlaka kamili ya kuweza kumteua mtu yeyote kuwa mkurugenzi pindi ninapokuwa sipo. Unachohitajika kufanya, usifanye kitu chochote kwa akili yako, bali unatakiwa kunitegemea mimi kwa kila kitu ili uweze kuiongoza kampuni vizuri. Akamwambia kabla ya kuelekea huko katika kampuni, kwanza apitie katika duka la nguo. Bana, ni bonge la duka ambalo linauza suti za gharama nzito sana. Muuza duka alijua dogo amekuja kufanya utalii na kumwambia kwamba nguo zinazopatikanika hapa ni za gharama za juu sana, utakwenda pia kufurahia endapo nitakwambia bei zake. So alipoweza kuambiwa bei za zile suti alichanganyikiwa kuzisikia, kwa sababu kuna suti za milioni 5, milioni 6, milioni 7. Akajifikiria pesa alionayo mbona ni kama itaanza kupungua pungua, lakini akapokea ujumbe katika simu ukimwelekeza na kumwambia kwamba utakuwa unatumia kadi yangu ya benki kuskani tu, utakuwa unajitolea kitu chochote unachokitaka. Zikachukuliwa suti pale kama pea 10 hivi pamoja na viatu vyake pamoja na saa za almasi, lakini pia ikatolewa miwani ya maana kweli kweli. Akaelekeza kwamba kuanzia leo atakuwa na Kasele na hoteli, ameshalipiwa kodi ya kipindi cha mwaka mmoja. Bana, ni hoteli ya 5 star, ni hoteli ya nyota 5, ni hoteli ghali sana. Mwamba sasa anaoga akiwa amelala, chakula anachokula mwamba ukikimaliza niite mbwa. Lakini mwamba ikabidi kuiuliza simu na kusema kwamba President, samani, labda wewe utakuwa unajisikia njaa, labda nikuingize katika chaji. Lakini hapana, President akasema kwamba mimi sijisikii njaa kabisa. Rais wa makampuni akaanza kusema kwamba nataka unifanyie upelelezi kujua nini ambacho kilikuwa kikiendelea, kwa sababu kutoka nilipoweza kupata ajali sikumbuki matukio yote ya nyuma yalikuwaje kwaje. Lakini pia sielewi ni kwa nini nimegeuka na kuwa simu. Ninachokumbuka ni kwamba nilitoka kumtembelea bilionea mwenzangu na tulishiriki mchezo wa gofu kidogo. Baada ya hapo nikawasha gari yangu tayari kwenda kuitafuta nyumba yangu. Basi katika maeneo ya mapoli ndio nikajikuta nimeweza kupata ajali, na kisha baada ya hapo nikabadilika na kuwa simu. Hii kitu ikawa inamchanganya sana Haiso. Kama ulikuwa umepata ajali ya gari, ni kwa nini pale ulipokuwa umeangukia sikuikuta gari hata moja, bali nilikuta simu peke yake? Na kama unavyojua matajiri muda wao wa kulala ni wa kuchelewa sana, lakini alikuwa akimshangaa dogo alikuwa akipata usingizi mapema sana. Ilipofika saa 10:30 ya alfajiri, moja kwa moja mtajiri akawa ameamka na kumwamsha dogo. Dogo alibaki anashangaa na kusema kwamba mbona ni mapema sana. Yaani tajiri alishangaa na kusema kwamba ungewezaje kuushinda umaskini ikiwa hata muda wako wa kulala ni wa mapema, lakini pia unachelewa kuamka. Dogo kishingo upande akawa amejiandaa na hapa akawa anaelekea ofisini, lakini tajiri akamwambia kwamba naomba ubadilishe cover la simu yako kwa sababu atakwenda kugundua kwamba umeshika simu yangu. Ndani ya kampuni kuna binti mrembo sana ambaye ni mtoto wa huyu President Kim, ndiye anayeongoza kampuni kwa sasa, lakini pia anaongoza kwa kuwa na share nyingi ndani ya kampuni, ndio maana ameweza kurithi nafasi ile. Na leo alikuwa akizungumza katika kikao cha bodi ya wakurugenzi akisema kwamba kuna teknolojia ya magari ambayo yanajiendesha yenyewe na itaanza kufanya kazi katika kampuni yao muda si mrefu. Lakini ambaye ni makamu wa rais wa kampuni hii ambaye ni mjomba pia wa huyu bidada hakuwa amefurahishwa sana na bidada kuweza kukalia kile kiti. Amewahi kwenda mpaka gerezani kwa ajili ya hii kampuni, lakini alikuwa akikitamani sana kiti cha kuja kuwa rais wa hii kampuni, ila kwa bahati mbaya siku ya leo eti kuna kabinti kanakalia kizembe hivi. Msemaji wa kampuni alipokea ujumbe kutokea kwa yule President Kim akisema kwamba kuna mfanyakazi mpya atakayeingia hapo na ndiye atakayeshika nafasi yake kwa muda huu. Anahitaji wampe ushirikiano mkubwa sana katika utendaji. Basi bana, msemaji wa kampuni alikuwa akitoa maelekezo kwa wafanyakazi wote na kuambia kwamba wajiandae kutoa heshima za dhati kabisa kwa mkurugenzi mpya ambaye anakwenda kuingia muda si mrefu. Barabarani kuna gari ya bei ndefu sana ilikuwa ikitembea na kuelekea katika maeneo hayo ya kampuni. Hakuwa mwingine bali ni Hiso ambaye alikuwa akiendesha. Alipofika tu katika maeneo ya kampuni, mamia ya wafanyakazi wakawa wameinamisha vichwa vyao mbele yake. Jamaa akajisikia aibu sana, lakini pia akawa anaogopa. Lakini kitu kimoja ambacho kilikuwa kimemtia sana moyo ni pindi alipokuwa shule alikuwa anapenda sana kufanya michezo ya kuigiza. Akakumbuka kuna wakati amewahi kuigiza kama bosi, akasema Mungu nisaidie nifanye kama nilivyokuwa nikifanya kipindi kile. Akavaa ujasiri mkuu aliokuwa akiutumia kipindi kile anaigiza, ndio aliotumia kuingia ndani ya hii kampuni. Kama vile vile ambavyo PVP Media Max tumekuandalia wewe hapo mpenzi mtazamaji fursa ya kuweza kujiunga nasi.
Katika tamthilia mpya itakayokwenda kushutiwa hivi karibuni. Location itakuwa ni hapa Mlimani City na wote ambao watakwenda kushiriki wanatakiwa kuwa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Fomu zinapatikana Afcon 2027 Fast Food and Take Away inayopatikana hapa Mlimani City mkabala tu kidogo na soko la Mlimani City, kisha utaweza kuona jengo moja refu linafahamika kama Afcon 2027 Fast Food and Take Away. Ukiingia hapo basi moja kwa moja utapewa utaratibu wa kuweza kujipatia fomu yako. Ni kwa mtonyo wa shilingi 10,000 tu utakwenda kujipatia fomu yako, na kisha baada ya hapo utapatiwa ratiba nzima ya namna gani utakwenda kuanza kazi yako. Lakini pia fomu ya kujiunga inapatikanika kwa njia ya mtandao. Kwa wale ambao hawataki kufika hapa ofisini, basi unaweza ukanicheki moja kwa moja kupitia nambari ya simu unaweza kuiona chini ya skrini yako na ukapatiwa fomu yako, kisha ukaijaza na ukirudisha kwa njia ya mtandao, na baada ya hapo utapatiwa ratiba ya kazi. Kutane katika episode ya pili. Kumbuka tu kugusa alama ya kusubscribe. Kumbuka kwamba PVP Media Max ni kisima cha burudani.